Hi guys. Hi, hi, hi. Woo. Yeah. Hey. Na hema sana sana sana, mpaka nimeshika na viatu mkononi. Sio safari ndogo, nakotoka ni kule chini kabisa, nakuona tulikokaa. Tulikokaa ni kule kunakoonekana ile gari, na hema ni kwa sababu nimepanda sana kilima hicho. Yeah guys, kama hivyo kuja kufanya matembezi, lakini ni sehemu ambayo huwezi kuvaa viatu kwa sababu mchanga wake ni ulivyo. Wewe nikuoneshe, niwaoneshe, naona mchanga wake ni mwepesi sana, yani kama mfano wa unga. Kwa hiyo hata ukitembea ni changamoto kidogo. Hapa ni baada ya kumaliza kula. JANGWA, ukiambiwa sehemu ya jangwa ni hivi, jangwa. Lakini pamoja na kuwa ni jangwa, ni sehemu salama, sio sehemu ambayo labda ina matatizo au nini. Yule kule ni mwenzangu, naona na yeye anatembea anashangaa vitu mbalimbali kama hivyo. Yaani unajua inachosha vile unavyotembea kutokana na mchanga jinsi ulivyokuwa ukitembea, mguu unakuwa unazama chini kwenye mchanga. Ndio maana kwa kidogo ni changamoto. Oh my God. Sehemu kama hizi watu huja, kama unavyoona kuna mafiga hayo wametengeneza. Ina maana wanaweza wakachoma mishikaki hapo, wakapika, wakakaa, ni watu hapo wakala, wakafanyaje, and then jioni wakaondoka. Ngoja nisogee kwa huyu rafiki yangu hapa, ingawa yeye hafahamu Kiingereza wala hafahamu Kiswahili, lakini nitamuuliza kidogo anajisikiaje. Hi Shum, hi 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 hi. Tashuya.
Hi.
Tuko na rafiki yangu hapa mlimani, tunatembea, tumefurahi, tuna enjoy. Wenzetu wako kule chini, kwa hiyo tuna enjoy. Mazingira ndio kama hivyo, ni juu. Naona sijui kama kamera yangu inaonyesha vizuri, yani kule ni chini kabisa. Shumi,